Ni habari gani ambazo sikio la mke wako zimekuwa zikisikia? Maandiko matakatifu yanapata kuniambia imani chanzo chake ni kusikia. Unajua, mtu yoyote aligeuka baada ya kusikia taarifa fulani katika sikio lake. Sasa ni sauti gani ambayo huwa unamsikilizisha mke wako? Imefahamika wanaume wengi sana leo huwa wanajiamini ya kwamba hata nikiongea neno lolote kwa huyu mwanamke, huyu mwanamke tu atajua, atanyenyekea, atatii. Lakini ukweli ni kwamba tumekuwa tukibadilisha mioyo ya wake zetu ama mioyo ya mke wako ni kwa sababu ya maneno magumu ambayo anayasikia. Wakati Eva yuko katika bustani ya Eden ametulia, yuko zake anachuma tunda, unapata kuelewa alikutana na nyoka. Baada ya kukutana na nyoka, pia maandiko yanasema nyoka alikuwa ni kiumbe mwerevu. Sasa unapoelewa kiumbe mwerevu, ina maana anajua hii ni nyakati nizungumze nini, hii ni nyakati neno gani nipeleke. Anamwambia eti, sikiliza, eti ya kwamba Mungu amewambia mkila matunda haya itakuwa moja mbili tatu. Unapata kuelewa ni lugha lainishi ndani ya sikio la mwanamke. Yamkini Adamu hakuwezaga kumwambia hivyo, yamkini alimwambia tu Mungu amesema tusile matunda haya, aliongea wenda hivyo, lakini shetani anavyoenda anasema eti. Na ndio maana huwa ninaogopaga sana watu ambao wakijaga kwenye maisha yangu akiambia eti, lakini eti, eti, kuna ushetani ndani yake. Sasa nini maana yangu nataka nikwambie, siku ambayo utakosa kumwambia mke wako maneno mazuri sana katika sikio lake, kumwaminisha ya kwamba yeye ni sehemu ya maisha yako, yeye anafaa katika maisha yako, utapokosa kumwambia, nataka nikwambie, ndio siku pekee ambapo yule jirani yako, ambapo yule boda, ambapo mtu fulani atapata kumwambia maneno mazuri katika sikio lake, na akisikia atajiona yeye anastahili, atajiona wow, jamani, mimi nafaa, kumbe mimi nastahili, kumbe mahali ambapo nipo sio pangu. Wanawake wengi sana leo wanaona mahali ambapo wapo sio pao, ni kwa sababu wamekosa kusikia habari njema katika masikio yao.